Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Habari za wakati mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa leo ni siku njema kuja kwako katika upeo ulio mzuri kabisa kukujuza kile ambacho tunacho hapa. Kama ada, kawaida na utaratibu, kila uchao, kila siku kukupa jambo jipya kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Ni ubora wa vipindi vyetu ndivyo ambavyo unafanya uweze kutuangalia kila siku, kila kukicha. Mara tu baada ya mfululizo wa vipindi kadha wa kadha, tunakuja na vipindi ambavyo bado vinatusibu sisi wanadamu, tukiuzungumzia uchawi. Uchawi tulizungumzia katika vipindi viwili vilivyopita, vipindi vya mbaazi sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, mti na mbaazi na tabia zake. Lakini maoni yakiwa mengi, hata wewe ambao unaangalia sasa umeleta maoni yako haya, na sisi kama ada kuendelea kuyafanyia kazi. Wengi wakiwa wameuliza, je, uchawi huu unaenda mpaka kuharibu nguvu za kiume? Nikalazimika kumtafuta Maalim Shabani kuja naye tena shambani hapa kufanya naye vipindi kama hivi. Maalim, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kufuatia kipindi cha mwisho kile tulichorusha cha mbaazi sehemu ya pili, naona ulivyozungumzia wachawi jinsi wanavyokutana na mambo kadha wa kadha, lakini pia mambo yakawa yanawasibu watu. Kuna mtu ameuliza hapa, uchawi hawa wachawi unaweza kusababisha uchawi wao mpaka ukaharibu nguvu za kiume?
Sana sana, yaani katika mambo ambayo yanatokea kwa sasa hivi asilimia kubwa sana kwamba upo uchawi ambao unaharibu mpaka nguvu za kiume.
Naam.
Yaani ili uamini, unakuta mtu anakuwa na dawa za kuongeza nguvu.
Naam. Sawa.
Na amesikia kwa wenzake kabisa dawa hii imetibu ili tatizo, kwa sababu ili tatizo lipo sasa hivi la nguvu.
Ndio.
Yeye amesikia dawa hii watu imewafaa, lakini yeye anatumia na anamaliza na hana matokeo Yoyote.
yoyote.
Ndio kwanza mambo yanashuka, akienda kule kwa mamie sheghele hamna la maana linalofanyika. Sasa huu ni uchawi unaotumika kuharibu nguvu za kiume. Na ukitaka kuamini kwamba uchawi unaoharibu nguvu za kiume upo kweli, wewe shuhudilia, unakuta mtu mathalan ana wake wawili mathalan, akienda kwa bi mdogo mambo mazuri, akienda kwa bi mkubwa Hapa ndo utaamini kwamba sio kwamba mwanamume ana tatizo la nguvu, bali kuna uchawi ambao unatumika kuharibu nguvu za kiume.
Yuko sawa, anaharibikiwa. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kuna uchawi unaotumika kuharibu nguvu za kiume. Haya ni kutokana na maoni yako na maswali pia ambayo umeweza kuuliza kupitia namba za simu za Maalim Shabani, naye akiwa ameniita, nimemtafuta ili tuweze kukaa hapa kuyadadavua haya. Kwa nini inakuwa hivi Maalim?
Makusudio, unajua masahiri na wachawi hawa wao kazi yao kadiri wanavyoharibu zaidi kuwaharibia watu ndivyo furaha yao, na kadiri wanavyojitahidi katika kuwanyongesha na maana wanadamu. Mathalan unakuta mtu ananyongeshwa, unakuta mtu hana furaha ya maisha. Wewe unaonaje ikiwa chakula unacho, mavazi unayo, nyumba unayo, usafiri unao, kazi unayo, pesa unapata, alafu ukifika nyumbani usingizi upati? Nikisema hivi ushanielewa na kusudia nini? Hivi unaweza kufurahia maisha?
Huwezi kufurahia.
Huwezi kufurahia. Jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amelizungumza kwenye Qur'ani kwamba katika dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu amewaumbieni nyinyi wake litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Kumbe utulivu haupatikani kwenye mali wala kwa watoto wala kwa, mpaka upate mke. Ndio Mungu alivyozungumza. Sasa wao ile furaha na ule utulivu wanauharibu kwa kutumia sihiri ambayo wanayoifanya hawa washirikina. Wanafanya makusudio yao ni kutenganisha tu mahusiano ya mke na mume. Haya ndio makusudio yao, na faida yao kwamba wao kule wanafurahi pindi wewe unapoharibikiwa, wao wanajisikia furaha zaidi, na mara nyingine hupandishwa cheo.
Swali ambalo lilikuwa limekuja kutoka kwa mmoja wa wasikilizaji wetu hapa mpaka tukawa tunalizungumza, uchawi unaharibu nguvu za kiume, lakini hawa hawa je, wanatumika labda kumuingilia mwanamke kumdhoofisha yeye? Inawezekana mwanaume ukawa uko sawa, labda
wao wanatumia, kuna jini special ndio wanayemtia kwa mwanamume, kwa mwanamke. Wewe unaweza ukawa uko vizuri, kuna jini special hutumwa, anaenda kukaa tumboni kwa mwanamke. Maumbile ya mwanamke baina ya tumbo lake na sehemu zake za siri Yani kumekuwa kama kuna yani kama ni kitu kimoja.
Ndio.
Ndio maana mwanamke akiwa na tatizo la tumbo, kushika ujauzito inakuwa ni ngumu.
Sawa sawa.
Akiwa na tumbo, nalizungumzia hapa lile tumbo la kizazi, ni chango lile. Mwanamke akiwa na maradhi ya tumbo mara kwa mara, kubeba ujauzito ni ngumu sana, kwa sababu baina ya kizazi na tumboni kwake hakuna umbali, karibu karibu sana.
Ni karibu karibu.
Sasa hawa masahiri wanachokifanya wachawi hawa, wanamtuma yule jini anakwenda kukaa tumboni. Akishakaa tumboni, wewe mzee uko fanya jimu zako, fanya mbio zako, jogging, sijui mazoezi yako, lakini shekhe ukija kuingia pale nguvu moja huna. Ina maana huyu jini anatumwa anaenda kukaa sehemu za siri za mwanamke. Hilo ndilo wanalolifanya. Mara nyingine wanaweza wakatuma shetani wa kijini kule na wakatuma pia kwako. Shekhe, huyu jamaa mara nyingine hata kuinuka na kuwa hawezi kuinuka, wenyewe wanasema hapigi stata kabisa. Wachawi wanafanya hayo majambo. Sasa kwamba wao majambo wanayafanya kwa staili hiyo, lengo kuwadhoofisha wanadamu, wao wakiwa wanafurahika katika maisha yao.
Lengo kuwadhofisha wanadamu wao wakiwa wanafurahika katika maisha yao, ndio kauli ambayo amemalizia hapa Maalim kuzungumza hiyo. Lakini Maalim, la kuja labda swala hili ambalo nasema kwamba tunakwenda, lakini safari zetu zinakuwa sio nyingi, labda ukienda hurudi, hili nao likoje?
Ukiacha mazingira haya ya kinini, ukikuta yule mtu anakwenda safari ya kwanza anashindwa kurudia, sasa huyu atakuwa na tatizo tu la nguvu ya kawaida, sio ya kichawi.
Ndio.
Ile nguvu ya kichawi, shekhe, wanasema ukimaliza dakika 2 wewe ni kidume. Ina maana, na mara nyingine hupoteza hata hisia yenyewe, yani mke unaye upo ndani, lakini mnalala kitanda kimoja, wanasema hisia nayo unakuwa huna hata kidogo, kama umelala na dadako. Na sivyo maumbile ya wanaume tulivyo. Kuna mambo fulani mwanamume akiyaona akili yake huwa inabadilika. Akionaona tu kwa mwanamke akili inafanyaje?
Inabadilika.
Inabadilika. Hata yule mwenyekiti naye anaanza kuchachamaa. Mara utakuta habari imekuwa nyingine.
Hatulii kwenye kiti chake.
Hatulii kwenye kiti chake mwenyekiti. Hasa ukikuta yeye mpaka akimuona mwanamke yuko mazingira ya tofauti, mwenyekiti kalala tu, basi ujue ile ni tatizo. Lakini ukikuta mtu mwenyekiti anaamka, anatembea na anaweza kudiliki akaenda japo dakika 2 3, lakini kurudi tena uwanjani inakuwa ni shughuli. Sasa huyu itakuwa ni tatizo la kimwili la nguvu la kawaida, na hili ndio hata akipewa zile dawa huyu anafanikiwa.
Mtazamaji wa Maalim Shabani, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, kile ambacho mmenituma nimeweza kukifanya, nimemtafuta Maalim na ameweza kulijibu swali lenu hili ambalo uchawi unaoharibu nguvu za kiume. Lakini Maalim, kutokea kituo cha tiba cha Ummu Shifa pale, tiba hizi pale kituoni zipo?
Sisi tuna dawa na hapa nafikiri hata kwenye begi hapa nimeibeba hii Quwwatur Rajul.
Naam.
Hii ni lengo ilikuwa ni na nyingine pia nimewabebea, kama tutapata muda shekhe, hizi dawa tutazieleza japo kwa muktasari.
Naam.
Hapa nina dawa mbili. Hii ni Quwwatur Rajul, ni maarufu, tuko tunaizungumzia sana hii. Alafu hapa kuna hii ni kwa ajili ya wale wenye mashakili, yani mfano, yani kiume chake ni kidogo, hakikidhi mahitaji, iwe kwa maradhi, iwe kwa jambo lingine lolote lile.
Mwalimu, hapa wanaposema nini kidogo, kuna majina wanakuwa wanaita, tunajaribu
Sisi ya majina tunayakwepa kidogo kama hayana ukakasi kwa sababu inaonekana kama mtu unamdhihaki. Mara nyingine mtu kweli ana tatizo hilo. Ukitumia lile jina ambalo linatumika sana mtandaoni la dhihaka, basi yeye hata huona kile unachotaka kukisema kama vile na wewe umekuja kumdhihaki, kumbe mara nyingine umekuja kwa ajili ya kumsaidia. Ndio maana nasema mimi natumia kauli hii, wengine wanakuwa kile kiume ni kidogo kiasi ambacho hakikidhi mahitaji.
Kwani tukilitumia ile jina Maalim kutakuwa kuna kosa?
Yani ni jina ambalo kidogo si zuri zuri fulani, yani kwa sisi
Wenyewe huwa mnaita kibamia.
Wenyewe wanaita hivyo, lakini kwa sisi si zuri sana kulitumia hili jina, yani kama lina ukakasi kidogo.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tukiwa tunahitimisha hivyo sehemu yetu hii ya kwanza ya uchawi unaoharibu nguvu za kiume, lakini bila shaka kwa sababu umeona kuna dawa hapa, endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV, share, Like, subscribe ili uweze kuyapata haya kupitia Maalim Shabani. Tatizo lolote basi wasiliana na Maalim Shabani ama kumpigia kwa kutumia WhatsApp call. Namba za simu ni hizi ambazo ziko hapa chini. Moja kwa moja utampata na atakupa maelekezo ya nini ambacho unatakiwa ukifanye. Nikushukuru wewe, lakini pia nimshukuru na mgeni ambaye niko naye hapa. Maalim, nikushukuru sana.
Shukran, jazakallah khair.
Endelea kufuatilia ili uweze kujua hizi dawa sasa zinatibu vipi katika kipindi chetu kijacho biidhnillah. Nikushukuru, niseme wabillahi taufik.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah.